Mkitafuta. Tunaanza na Samueli. Samueli ya kwanza 28, 28, tutaanza kwa versi ya 6. Na wakati Saulo alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Halafu Saulo akawaambia watumishi wake, mnitafutie mwanamke mwenye pepo nipate kumkwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama mwanamke mwenye pepo ni kwa Endori. Saulo akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, akakwenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakafika kwa mwanamke yule usiku. Akasema, uniaguie au unilaulire, unilaulire, ninakuomba kwa pepo na unipandishie yeye nitakaye mutaja kwako. Mwanamke mchawi akamwambia, mimi nasema mchawi pale, tazama, unajua Saulo alivyofanya na namna alivyokatilia mbali wenye pepo na wafumu katika nchi. Kwa nini basi unaweka mtego kwa uzima wangu nikufe? Saulo akamwambia kwa Bwana akisema, kama Bwana aishivyo hautapata adhabu kwa kitu chochote, kwa kitu hiki. Halafu yule mwanamke akasema, sasa unataka nani nzo nikupandishie, nikuletee, nimutoshe mwenyewe alishakufa, aloro nikuletee naye useme naye. Akasema, unipandishie Samueli. Na wakati mwanamke alipoona Samueli akalia na sauti kubwa. Na yule mwanamke akamwambia sasa Saulo, akasema, kwa nini ulinidanganya? Kumbe wewe ni Saulo. Mfalme akamwambia, usiogope, usiogope. Unaona nani? Unaona nini? Mwanamke akamwambia Saulo, nimeona Mungu. Mnaona ule Mungu ni Mungu kidogo, a minuscule. Nimeona Mungu akipanda kutoka udongo. Ha? Akamwambia, iko na mfano wa nani? Ni nini mwenyewe uliona? Akasema ni mzee. Sasa Mungu wetu ni mzee, ni mzee. Anapanda na uso wake ni mzee, anapanda na amefunikwa na vazi. Saulo alifahamu ya kwamba alikuwa Samueli. Akainama na uso wake mpaka udongo, akainamisha kichwa. Sasa Samueli akamwambia Saulo, kwa nini unanitabisha na kunipandisha? Saulo akajibu, ninatabishwa sana kwa kuwa Wafilistini wananifanyia vita, na Mungu ameniacha, wala hanijibu tena, wala hata kwa manabii, wala hata kwa ndoto. Kwa hivi nimekuita wewe unijulishe nini nitakayoifanya. Nimekuita wewe Samueli uliyekufa ili uniambie kama nitafanya nini.
Samueli akasema, kwa nini basi unaniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Mkamate Yohane sura 14 verse ya 6. Yohane sura 14 verse ya 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa mimi. Petro ya kwanza sura 5 verse ya 7 mpaka verse ya 9. Petro ya kwanza sura 5 verse ya 7. Nasema, wekeni masumbuko yenu yote juu yake, kwa maana yeye anawatunza ninyi. Muwe na kiasi na kuangalia adui yenu shetani kama simba ya kunguruma anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Nanyi mushindane naye katika imani yenu, mukijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani. Amina. Amina. Ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi katika ubatizo ya Himbi ili tukue na nyie tangu leo. Tunatembea muda mrefu na ninataka kuwapatia maelekezo jinsi tutatembea. Sawa? Kitu cha kwanza, mnaniombea sababu safari ya juma iko mrefu. Mimi niko natoka Kiheru, takuwa nafika hapa mimi nawakuta mwenye sitakuta hapa iko na probleme, mimi naenda mtafuta. Sawa? Tena ninataka jama kwa jama, unakuja wewe bibi na watoto wako. Sawa? Watoto wenye wanaenda kwa masomo tutakuwa tunawaombea chaque matin, tunawaombea wanaenda, mnakuya nabo na uniforme. Sasa mimi nafika tunaanza kuombea watoto. Alors wanaenda. Alors kitu cha pili ninakuomba unatayarisha buku lako na karatasi yako, notebook yako, ndiyo, na unajiandaa na Biblia yako. Mwenye hana Biblia apime kujikopesha ya jirani. Nitawapatia maverse kuhusu miungu ya asili, uandike mzuri kwenye watu wamepotelea. Sawa? Alafu ni seminaire juu ya kuabudu miungu ya mababa zetu wenyewe wametusumbua na wameacha mpaka saa hii Kongo na inji zetu tunashindwa kupata salama. Sawa? Alors tunatembea hivi. Nyie mnaniombea, sasa na mimi nitawaombea après. Mimi nitawaombea nini? Mtu asigonjwe kwa hii juma. Ndiyo. Na mgeni mwenye alitaka kuya kwako, mimi namfungia mlango asikuye. Akikuya mgeni unakuya naye ile ile sauti, twende, twende, usinisimamishe, twende, twende mara moja. Sawa? Alors tunafunga njia zote ambazo zitaacha juma tusipate baraka zetu. Sawa? Alafu tukishamaliza ile etape ya kuniombea na mimi nawaombea, Nasema maneno kidogo leo. Mnaniombea vitu viwili. Sawa? Mungu kwanza anitumie na nipe nifike kwa kusudi lenu. Mimi niko muhinji wenu. Nisipofanya ile yenye mliniomba nitakuwa nimefanya kosa. Aloro Mungu anirevele yote. Yenye aliache wanasema Matumo na wewe uende Himbi. Seke kuna ujumbe wake, niko tu mwenye nabaletea. Sawa? Mnakubali kuniombea? Msimame nyewe wote. Mimi nawapatia une minute, kila mtu aseme maneno kidogo yake mbele ya Mungu kwa ajili yangu. Sasa tunamaliza na mimi nawaombea. Muombe nisikie. Inafaa nisikie na niko nisikie na mko mnaomba. Muniombee. Muanje basi. Pastor kuya, pastor wa hii maombi yenu kwangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako. Asante kutupatia nafasi ya kuweza kumsikiliza tena baba mzazi wa kiroho ambaye umeandaa juma yote atakuwa baraka kwetu. Tunakemea magonjwa juma hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunakemea vizuizo vyote katika juma hii katika jina la Yesu. Fungua njia. Kila asubuhi mfungulie njia. Mpatie afya na nguvu. Mpatie kila kitu ambacho umeandaa kwa ajili yetu. Jifunue kwake tena na tena ili tuweze kubarikiwa kupitia kinywa chake. Bariki na jamaa yake. Tunakuomba katika jina la Mwokozi wetu ni Yesu Kristo. Amen.
Okay, sasa mimi nakosa kama niwaombee na nyinyi mubakie na mko mnasimama. Lakini mfanye hivi. Sawa? Na mimi naomba kwa ajili yenu chenye ninawaomba. Msikilize maneno yenye ninaomba kwa ajili yenu. Ndiyo, omba Mungu akuwezeshe. Mungu Baba, hii ni kundi lako. Ulilinunua kwa damu ya damani na ulilitakasa kila mtu awe kuhani kwa ajili ya jamaa lake, kabila lake na taifa letu la Kongo na mataifa mengine. Lakini kuna vizuizo ambavyo vinaacha tusitimize kusudi lako. Zuizo la kwanza ni kwamba tulidanganywa dhambi ilipoingia katika shamba la Edeni. Alafu tukatoka katika umungu umutu tulioumbiwa, tukakuja jikuta tumepatikana katika mikono ya muovu ambaye alidanganya wazazi wetu wa kwanza, na ile dhambi asili inaendelea. Alafu watu wengi bado kujua kwa nini wanashindwa na wanaenda katika njia zisizofaa. Lazima umsaidie kila mtu atambue ya kwamba Nimeona kifungo changu, alafu ninataka nitoke katika kile kifungo. Kwa hivi ninaomba muda wote wa juma mzima utusaidie tupokee ujumbe huu, na mji huu tunauzingira kwa damu ya Yesu. Mji yote, ikartie yote, ikartie yote, kila nyumba ya kila mtu kwenye natoka, na mimina damu ya Yesu Kristo, ili vyote ambavyo ni vizuizo kwa mpango huu vishindwe kwa uwezo wa damu ya Yesu. Ninaombea familia zao, maisha yao, wanahitaji wapate chakula kwa hii juma. Ninajua vyenyewe vinasumbua mtu ni kusema nikianja pale birere nitafika, balisha kamata tomate. Hivi mtu anaona omwe aanje na mara moja inakuwa ma distraction. Acha ginzi walitakasa juma hii kwa kusema ni juma ya ubatizo. Kubali watakase zile saa 2 za asubuhi tangu 6h mpaka 8h. Wakubali ya kwamba tunatakasa saa 2 kwa ajili yako ili tufunzwe na Mungu. Kwa hivi ninawaombea distraction zote na mawazo yote ya kutafuta kusema ma excuse, ninaomba kuyaweka mbali na mawazo yao. Vijana wetu, wa baba, wa mama. Alors tunafunga magonjwa na shida zingine zote, tunazifungia njia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaamuru pekee neema yako iwe juu yetu. Kubali Mungu kutuendesha katika juma hii iwe juma la baraka kwa kila mtu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tukae. Tukae. Ninawapatia mwelekeo. Ndiyo. Mjue ya kwamba somo ambalo linasema magumu ya maisha yasikusukume kwenda kutafuta msaada kwa miungu yetu ya asili, ndiyo, au kuenda katika vyumba vya maombi vya manabii. Mimi najua magumu ya Kongo imefanya siku mingi, na watu wengi walishaka changanyikiwa na kukwenda kukutana na watu. Alors unakuta mtu, niliona mama mmoja yuko natembea tu hivi, nabii anatokea nyuma yake, ati we ile mgulu yako yenye iko na luma ni mlonge, Mungu alishaniambia utakuya nitakuambia. Na ati wapi? Atakuye chumba iko hapa nitakuambia. Akaenda fika kule, alitoka kule balisha mchanja bie bie. Mimi najua nikiwauliza, unaweza kukumbuka chumba kwenye ulishakaenda mbalimbali ya kanisa, ulishakaingia mule ule utafute msaada. Unajua chenye kilikufikishaka kule? Katika hii somo nitawaambia kila mtu mwenye alishakaombewa na mchakazi fulani iko na shida na Mungu. Mnajua probleme yetu ni nini? Biblia inasema wekeni masumbuko yenu yote juu ya Mungu aliyekuumba. Yote. Hapana kwa mtu mwingine. Mtu hana rezo ya kusema ati bwana basi Roho Mtakatifu alishanionyesha ke mtoto yako mbele yako lufu luko, roho ya mauti iko mbele yako. Ujiangalie mzuri. Na anakuambia atuliona mtoto yako alitaka kuchumbiwa bali muacha tena. Na wewe unakuta ni kweli, unajiuliza anajua namna gani ginzi mambuzi zilisharudia. Hauya muonaka mara moja anakuuguya donge anakutabiria, me haiko terme kutabiria, anakuaguzia. Nzo terme propre. Kiswahili uaguzi. Uaguzi haiko Biblia. Mtu kukuambia kitu chenye chiko kuweye na haya kuonaka, ndiyo haiko Biblia. Ni playa shetani.
Alors watu wamechanganikiwa kwa sababu tu utasikia, msiwaze kugua na kukuambia vitu vyenye viko kuweye ni nguvu. Hapana. C'est très facile, ni vitu vyenye tulizaliwa navyo, nzo asili yetu katika makabila yetu. Mtu kukuambia roho yako, nafsi yako inatoka nzo yenye ilienda sema kufulani. Mnawaza vile, si ni vitu vya kawaida ya maisha yetu. Alafu tunataka muda wa juma ujue namna gani maisha yangu yote nitatia tu juu ya Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Sitakubali nisikilize nabii fulani yenzo aniambie kama nitafanya nini. No. Alafu somo iko ngumu kwa sababu itakuwa amemeta biblique. Donc tutakazana kuomba Mungu atusaidie ili na wewe upate tafsiri kibiblia juu ya unabii na uaguzi. Ni vitu vyenyewe vinakuwa sawa, vinafananana, lakini ingine ni kinyume ya Mungu, menzo yenyewe imetawala na watu wameifurahia. Nitabiri. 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 Na unasikia nakuambia, okay, probleme yako Mungu aliniambia nitafunga siku 21. Na après ile mafungo utaona Mungu atatupatia jibu. Wenzo utanifungia siku 20. Donc wenzo ulishakuwa Mungu wa dunia kwa kukuwa unafungia watu. Na unakuta watu wamependa wale watu kwa sababu wamechanganisha na kubomoa imani ya Wakristo. Alors ninataka kila mtu uangalie jirani yako, hata ni Katoliki usimwache. Mwenyewe unajua wanazoea. Problemu ingine ni hii. Busiku watu wengi wanaota wenyewe walishaka kufa. Sokulu anakuja anakuambia mundoto uchunge watoto mzuri. Kuna wenyewe wamezoea mandoto za wafu na wanaona ni kawaida. Na balishaka bifurahia kwa sababu wanasema sie wanatuongozaka na sokulu anasemaka na sie. Sawa? Alors tutazungumza juu ya ile yote ili tujue hatari inayokuwa kusikiliza wafu na kutoka kwa Mungu, ili sasa tuabudu dini za wafu, na imebomoa jamaa. Kama mnasikia leo watu wengi sana wamerudi kwa kujenga sasa madhabahu ya asili tu juu ya vita. Tuko na vita ya miaka 30. Kidogo tu, hayakuwa ya siku mingi. Wana wa Israeli walifanya miaka 70 kwa utumwa. Miaka 30 deja inatubabaisha. Na unasikia inasema na Mungu iko wapi? Mwenyewe nasikia maombi. Sisi enzo tuko tunabasaidia. Tusingelikuwa hapa sie ba, nye ba nani? Nye ba nani? Alors unaona katika kila vita inafaa tuende tutafute wenye watatupitia mbele, nzo wenye wanajuaka. Na unasikia amsa walipita mbele, ambo imbwa ilikuwa mbele yao. Imbwa. Donge imbwa nayo imegeuka msaada kwa kusaidia taifa. Nilishakaona mama mwenye kichwa inapasuka ya mtoto sana zaliwa. Sokulu anamwambia ile ni petit problème, utaleta mtoto. Tutasaidia mtoto. Sasa anafika. Wanaenda kamata imbwa, wanapiga kichwa ya imbwa kwa kichwa ya mtoto. Naye anasema atubalisha patia mtoto dawa. Na ndio watu wamependa vile. Alors muda wa juma tutazungumzia kwa nini magumu yametosha watu kwa Mungu, alafu wanaenda kwa miungu. Wanaabudu sanamu pali pa kuabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Alafu mafundisho yetu haiko mrefu sana. Mimi leo kwa mara ya kwanza sitawaambia maneno mingi.
Nilitaka tu kuwapatia donge mjue jinsi tutapotembea. Tafuta buku tutakapokuambia leo tutazungumzia mesaka ya asili. Leo tutazungumzia mandoto za wafu. Leo tutazungumzia namna gani unawe. Ulishakaona siku moja wanasema ambona leo kizimu ya nini iko inatokea iko na mtu kipanda kumoto, amna leo padiri alisha tunaenda funga kaburi ya nani kusudi ile roho isiku inatoka. Na watu wanaenda na kwetu unakuta tuko na siku 40 ambapo tunaenda fanya siku 40 ya mzazi wetu mwenye alikufa, na we unaenda siku 40 ilishaishi. Tunataka jenga abuhima kwetu, na we uko hapa unatuma franga zinaenda kwenu. Mnashiriki vitu vya asili bila kujua, na shetani anabanasa. Sawa? Kwa hivi msiwaze tuko na maneno mrefu hapa. Kila mtu anakamata karatasi yake, aloro ninafunga somo. Ero somo langu la kwanza linaishi. Mugabule kila mtu mumpatie karatasi moya. Mbio mbio kwa kila mstari mupatie kila mtu karatasi yake. Kamata hapa na hapa na hapa, aloro kila mtu apate karatasi. Ndiyo nagabula. Mifano mingi tutaomba Mungu atusaidie kwa ile mifano. Ndiyo, ili kila mtu ajue namna gani atasimama kwa juma hii akijua ya kwamba Mungu anisaidie magumu ya maisha yasiache nitoke katika imani ya kweli alafu niabudu vitu na miungu ya bosokulu. Sawa? Ile karatasi utakuya nayo kesho, na kesho nitaongeza karatasi ya pili. Ndiyo? Alors isikusumbue, haiko nzole so mara moja na wazo tuleso nimekupatia nayo. Hapana, mnifuate nikongilire somo ya leo. Kama kila mtu amepata karatasi yake sawa. Sawa? Mimi nawapatia malengo mbili ambazo tunafuatilia katika juma mzima. Lengo la kwanza, tunapenda tusaidie mwenyiko tayari deja kuandika erio masomo ya buku na ancha deja. Ndiyo? Donge mwenye anapenda deja kuanja kuandika, anaweza deja kuanja kuandika. Lengo la kwanza kwa juma mzima, tunapenda kila Mkristo wa Sebeka, Mkristo wa CEPAC. Niliona mama wa CEPAC na vingine viko hapa, usiseme ni ibada ya Sebeka, nilienda soma dimanche, enda leta bajirani na wengine, awe Mkatolike umulete useme kuja tuende fuata mafundisho kuhusu imani, tutoke katika imani ya mababu, tutoke katika imani ya asili, tuabudu Mungu pekee na tujue ya kwamba wafu wenyewe walishaka kufa, wenyewe walikufaka zamani, hawatatusaidia kwa kitu chochote. Lengo la kwanza, tunapenda Mungu atusaidie tujue ya kwamba miungu yote ya asili ya mataifa ya jamaa zetu na mafundisho ya uongo ya kutoka nje, ni kusema kwa wazungu sawa, na manja kumaliza. Tunapenda kila Mkristo ajue ya kwamba miungu yote ya asili, ndiyo donge miungu yote ya asili, ndiyo, na miungu yote ya asili kutoka jamaa zetu na mafundisho ya uongo kutoka nje ya Kongo, donge ya mataifa mengine, wazungu na watu wengine, ndiyo hayana uwezo ya kutuchunga sisi wa Kristo.
Hayana uwezo ya kutuchunga sisi wa Kristo. Lengo la pili, damu ya Kristo peke yake ndiyo sadaka mbele ya Mungu ya kutufungua kutoka utumwa wote wa zamani. Damu ya Kristo ndiyo sadaka ya Mungu pekee kwa kutusaidia kutoka katika vifungo vyote vya maisha. Alors uandike sasa hitimisho ya somo. Hitimisho. Tutajifunza kujengea jamaa zetu, tutajifunza kujengea jamaa zetu mazabahu ya Bwana. Tutajifunza kujengea jamaa zetu mazabahu ya Bwana na kubomoa mazabahu yote ya zamani. Tutajifunza kujengea jamaa zetu mazabahu ya Bwana, ndiyo, na kubomoa nini? Mazabahu yote ya zamani. Alors ninakuletea tu mfano kidogo kidogo. Katika jamaa zetu kuko vitu vyenye unakuta solution batu wasipopata mafundisho italeta shida. Mimi nawapatia ka example kidogo. Kulikuwa kijana mmoja, ukilala naye mko kukitanda, atakukamata na mko mnalala naye hajui. Paf. Sasa akisha kukamata wewe unastuka, unataka jitosha mumikono, unashindwa. Niache, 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 unashindwa kujitosha mumikono. Sasa naye wakati kuna mtingiza, naye anatoka mubusingizi. Na saa anaangalia huko napigana naye, niache, niache. Sasa naye anastuka, ati sikujua ginzi nilikukamata. Sasa unauliza mtoto, unajuaka ginzi unakamataka mtu? Ati na mimi sijui. Ninajua nikibauliza, mnajua ile ni problem gani? Ni mtoto iko mkanisa, lakini ukilala naye basi, ili sivya kukamata mapa basi. Hata ufanye nini? Mpaka naye alamuke. Sasa nzo atastuka naye atidi unisamehe sikujua. Kuna nguvu za asili zenye tulizaliwa nazo zinatumika katika maisha yetu na hatujui, kwa sababu ni za kizalikio kutoka damu za wazazi wetu. Niko sasa na mifano yenyewe nitakuwa ninawapatia. Mnajua hii Katalize? Mlikuwa mnasikia Katalize? Alikuwa mwimbaji wangu wa Birere. Ndiyo. Lakini hamkukuwa mnajua Katalize akiimba, akisimama tu hivi. Nyewe wote mnashika. Donge na nyewe mnafurahi, donge sawa kama malaika moya hivi. Katalize alikuwa na secret moya. Hawezi kuimba na haya aenda tia kinywa chake muwese hivi. Hakuweza kuimba. Sawa? Sasa tulitambua wakati gani? Watoto wake 4 walikuwa wamekufa. Na mimi nikafika sasa Birere. Nikazungumza na bibi yake na Katalize. Nitukuye hapa. Nikazungumza naye, sasa problem yako iko nini? Alafu bibi aliniambia. Zone nikakuya tambua ya kwamba Katalize Wazazi wake walimkosakre kwa bohima na hajui. Alafu demo ya bohima nzo yenyewe naembaka mkanisa, me maisha yake na iko chini ya uwezo wa giza. Leo alishakafukuza bibi, iko na bibi wa pili na bibi yake hajui kwenye iko na watoto hajui kwenye viko. Haimbake tena. Aba baimbaji ninajua mkibauliza mnajua sababu gani ba garso yetu. Hautaona baimbaji, nitawaambia ile. Hautaona bagarso yetu kukamata Biblia na kuisoma. Lakini wanapenda vitu vya kuimba. Me Biblia no. Muangalie kwa ile karatasi kwenye nimewapatia. Mnaona picha kwenye ninatia 1 2 3 pale kumwisho. Mnaona? Nimeandika mwili. Kufleshi ya mwili nimetia nini? Chakula nzo chenye kinachunga mwili. Ya pili nimetia nini? Nafsi. Kwa nafsi tumetia nini? Mwache nibambie. Kila mtu mwenye hasomake Biblia chaque jour ni nguvu za asili. Shetani nzo mwenye anafungaka mtu usipende maneno ya Mungu. Lakini ni asili. Ya tatu nimetia nini? Roho Mtakatifu inasafishiwaka na inaishi kwa damu ya Yesu na maombi. Hapana vitu vingine. Alors leso yote tutamaliza juma na tumemaliza kueleza hili. Mumanyumba zetu hamuna Biblia na watu hawasomake Biblia. Nitabaambia juu ya nini? Ni pale pale kwenye tuko. Ni nguvu za asili zenye zinafunga watu wasipende maneno ya Mungu. Mtu anaweza fanya juma na hakugusa Biblia, kwake si probleme. Lakini kumwambia unafungwa na asili ya mwili, hautajua. Alafu ninamaliza somo ya kwanza nikitaka kuambia Mungu akusaidie. Tutazungumzia namna gani utabomola asili yenu na misaka ya kwenu ili uanze kujenga sasa mpaka Mungu aonekane iko katika mwako vitu vyako. Na utasikia mtu hauzishake kama haya. Na nzo unakuta sasa watu wanajikorogoti, wanakuwa na viko humu, lakini anajua msoko walisemaka mtu hakuwake yeye peke, anakuwaka na iko na nzo vile. Alors vile vyote tutavizungumzia sasa kwa urefu. Kwa msaada namaliza somo la kwanza. Mungu awabariki. Ni introduction. Sawa? Alafu msimame tufanye ombi la.